ICG Talk.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu na mtazamaji ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, iwe ni YouTube, TikTok au Instagram kama ICG Church. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuwa na mtumishi wa Mungu hapa ambaye nitakuwa na mazungumzo naye kwa ufupi kidogo. Kwa cha kwanza zaidi ningeomba kwanza ajitambulishe ili unayemfuatilia uweze kumfahamu, alafu tutaendelea na story. Ujue leo ICG Talk tumekuletea nini. Mtumishi wa Mungu, karibu jitambulishe.
Asante sana, asante sana. Kwanza ni shukuru kwa nafasi hii nzuri. Majina yangu mimi naitwa Reverend Dr. David Kabeho, kama ambavyo nimetambulishwa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Nashukuru sana.
Asante. Nasi mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia utakuwa umemfahamu kwa majina yake ni nani, na yeye ndiye mtumishi wa Mungu wa hapa ICG Church kama mchungaji kiongozi. Kwa hiyo ningependa tujue machache kidogo kuhusiana na hii huduma ya ICG Church ili kwa ambaye anatufuatilia mtandaoni asije kabaki na maswali kwamba ICG Church ni nini, ni nini, yani ICG ni nini, kirefu cha ICG ni nini. Kwa hiyo ningeomba utoe description kidogo tu kuhusiana na ICG Church, nini maana ya ICG?
Asante sana. Unaposema ICG ni kifupi cha maneno ya Kiingereza International Christian Gathering, ikiwa na maana ya kwamba kusanyiko la Kristo kimataifa au kusanyiko la Kristo mataifa yote. Hiyo ndio maana ya ICG. Asante sana.
Asante. Nasi umeelewa maana ya ICG ni nini sasa. Tulikuwa tuna maswali tunajiuliza ICG kirefu ni nini?
Ndio.
Mimi mkuu, baada ya kuifahamu ICG Church ni nini, kwa ningependa sasa kwa ufupi tuelezee labda ulianza lini hii huduma ya ICG, ilikuwaje mpaka ukapata maono haya kuwa na huduma ya ICG Church, labda kwa ufupi kidogo tungetusaidia tukafahamu.
Asante sana. Kimsingi kuna historia kidogo hapo kabla ya kuanza hii huduma. Nitaomba tu nitoe historia fupi afu kisha nitakuja katika kuelezea hii huduma jinsi ambavyo ilianza.
Ndio, karibu.
Kwanza mimi Mungu aliniita na nimejua kwa habari ya wito wangu 2016 ndo nimejua serious kwa habari ya ule wito ambao Mungu ameniitia. Lakini kama ambavyo mnafahamu kwamba unavyokuwa umeitwa na Mungu huwa kuna step mbalimbali, unakuwa umeitwa, baadaye unaanza kuwa equipped, yani unapikwa na Mungu na baadaye unatumwa.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka 2016 nilikuwa ninaendelea kujifunza, naendelea kujipika, na nilivyomaliza chuo kikuu pale chuo cha Mlimani, yani UDSM, nilikaa mtaani kama mwaka mmoja nikiwa ninafanya kazi tu za utumishi ndani ya kanisa na kama assistant pastor pia. Lakini baadaye Mungu alinipa kazi, na nilivyopata kazi nikawa nimepangiwa kuja Shinyanga kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuja Shinyanga 2019 mwezi wa 12. Nimekuja nikiwa najua ndani yangu kuna utumishi, lakini Mungu aliniruhusu kwamba nifanye kwanza kazi, baadaye nitafanya utumishi.
Ndio.
Kwa hiyo nimefanya kazi 2010 na 2020 yote, 2021 yote, lakini mzigo na ule msukumo wa kufanya huduma ulikuwa bado unanisumbua sana. Katika maombi yangu na kumtafuta Mungu, 2022 Mungu aliniambia unatakiwa uanze kufanya huduma, uanze kunitumikia huko huko uliko Shinyanga, kwa sababu utaanza huduma part time na baadaye utakuja kwenda full time. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu ninaanzaje? Mungu akaniambia unatakiwa ufungue kanisa Shinyanga. Ilikuwa mwaka 2022. Kwa kweli haikuwa kitu kirahisi kukikubali, hasa sasa ukiangalia mazingira ya Shinyanga na nature ya huduma ambayo nilikuwa najua Mungu amenipa, ilikuwa inanipa trouble sana. Kwa hiyo nikachukua tu actually ya kutafuta pengine eneo la kufanyia huduma, na Mungu alitusaidia akatupa hapa eneo hapa Mwasele Miogoni, jirani na au opposite na kanisa la Sabato la Mwasele. Tukawa tumechukua tu eneo kwanza, lakini nikatulia huo mwaka 2022. Nikawa bado nina ndani yangu nina ile hofu ya kuchukua hatua ya kufungua kanisa, kwa sababu huduma ya upasta au ya kufungua kanisa nilikuwa sitaki. Huduma ambayo nilikuwa naipenda ni huduma ya kufundisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona nikamsimu kwamba hapa nafanya nini, mbona kama siko tayari kufanya hiyo huduma. Kwa hiyo kuna namna nikaanza kupitia nyakati ngumu. Walioitwa wanafahamu, ukiwa umeitwa na Mungu afu hujatii maelekezo, kuna namna nikawa sina amani. Nikawa sina amani, lakini bahati nzuri nikakutana na mtumishi mmoja anaitwa Pastor John Nestori.
ambaye huwa namshukuru na muappreciate sana huyu kakaangu katika roho, katika utumishi, ambaye yeye alinifungulia mlango kwa ajili ya kufanya huduma ya wanafunzi ya walimu. Kwa nilivyokutana naye akiwa kama mratibu wa CASFETA mkoa wa Shinyanga, alinipokea na nikapata kibali kwake, nikaanza kushirikiana naye kufanya huduma ya walimu katika kwa wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa shule.
Ndio.
At least nikaanza kupata ile amani ya kutii kile ambacho Mungu amenielekeza kukifanya. Na ilipofika mwaka 2023 mwezi wa 6, mzigo wa kufungua huduma, Mungu aliendelea zaidi kunihimiza kwa habari ya kufungua huduma. Nilikuwa napata mateso, nilikuwa sina amani ndani yangu. Ninafanya kazi, napata riziki, nafanya ndio huduma ya walimu, natembelea mashule, lakini bado kulikuwa kuna kitu hakiko sawa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikawa nasema Mungu, sasa ninaanzaje hii huduma? Kwa sababu kipindi hicho nina mke ndio, lakini mke pia ndo tuko bado tupo kwenye mambo ya uzazi, tuna watoto wadogo na mimi nipo nafanya kazi.
Ndio.
Nikasema sasa huduma nitaifanyaje? Kwa sababu ili huduma ifanye kazi inahitaji time sana, na ni moja ya kitu ambacho kinanipa ugumu sana.
Ndio.
Lakini Mungu akanikumbusha kwamba ni mwaka 2020 na 2021 Mungu alinikutanisha na ndugu zangu au marafiki zangu wawili ambao tulifahamiana nao, tukawa na muda, tunapata muda wa kujifunza neno na kuomba kwa pamoja. Mungu akaniambia, hebu washirikishe hawa watu rafiki zako, kwa watakusaidia kwa habari ya kusimama na wewe katika uanzilishaji huku wa huduma, kwa sababu utaanza part time na baadaye utakwenda full time. Kwa nikawa nimewaita wakiwa ni marafiki zangu Pastor Ezekia pamoja na Pastor Blessing.
Ndio.
Nikawaita tu nikawashirikisha kwa habari ya maono ambayo nimepata ya kuanzisha huduma hapa Shinyanga, na kweli jambo hili likapata kibali machoni pao, na bahati nzuri kipindi nawashirikisha pia tukawa tumefahamiana na rafiki yake na Pastor Blessing ambaye ni Pastor Shelly, naye alikuwa pamoja na Pastor Blessing katika shughuli mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi nawashirikisha walikuwepo watu watatu hao. Nilivyowashirikisha wote wakawa wameitikia. Walivyoitikia basi tukawa tumeungana kwa kitu kimoja, na mwaka 2023 mwezi wa 7 ndio tukaanza rasmi kufanya hapa ibada. Yani tukajenga hema fulani tu ambayo ya kuanzia, na tukaanza kufanya ibada ya kwanza mahali hapa, na Mungu akatupa kupaita International Christian Gathering kwa maono ya kwamba kuwakusanya watu mbalimbali wamtumikie Mungu bila kujali itikadi za udini au dhehebu. Nashukuru sana.
Amina. Nahisi mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia unazidi kuelewa kabisa hii huduma ni nini, na kwa ufupi umepata mwangaza wa kujua ICG ni nini na imeanzia wapi mpaka saizi ilipo. Kwa nimepata swali hapo, naomba nikuulize mtumishi wa Mungu, kwa sababu nikiangalia kwa umri wako ni kijana kabisa.
Ni kweli.
Kipindi unapata haya maono kama kijana, labda huku kushtuka, labda yani, kwa sababu ni ngumu sana kukutana na watumishi wa Mungu ambao ni vijana. Ndio kwa saizi tunamshukuru Mungu kuna neema ya vijana wanamtumikia Mungu. Lakini sasa kwa huduma kama ya uchungaji labda by your age umeniambia 2016 ndio unapata wito, haikuwa na ugumu kukubaliana na wito labda?
Ndio. Kimsingi ilinipa shida sana. Unajua Mungu anavyokuita mara nyingi huwa Mungu anaitaga mara nyingi watu ambao kwa kweli kwanza wao kama wao hawajatarajia kuitwa au wanajiona ni wanyonge.
Ndio.
Hata kwenye Biblia ukiangalia kwa kipindi kile ambacho mimi Mungu ananisemesha kwa habari ya wito, kwanza nilikuwa niko nasoma chuo kikuu na nasoma masomo ya engineering, kwa mawazo yangu yote ni kwa habari, na mimi nimeingia chuo kikuu nasoma, nilikuwa na wazo kubwa la kuwa lecturer. Kwa nilikuwa na wazo kubwa la kuperform vizuri, nibaki chuoni nikasome masters, PhD, niwe lecturer. Kwa hiyo nilivyopata ule wito, kuna namna interest zangu zikaanza kubadilika.
Ndio.
Yaani nilikuwa nawaza sana kwa habari ya mambo ya professional, baadaye nikashangaa hata ule msukumo wa masomo ukawa unapungua. Yaani nikaanza kuwa na mzigo wa huduma, nikawa naomba sana, nafunga sana. Ilinistua na ilinitia ngumu kuikubali, lakini Mungu akiachilia kitu ndani anakuwa ameachilia burden. Yaani ni kama Nabii Yeremia alivyopewa ujumbe kwa habari ya kuwahubiri watu. Kuna muda ilifika wakati akasema no, sitafanya tena, sitahubiri, sitasema jambo lolote kwa jina lako. Lakini akasema kwa nasikia ni kama moto na unapita unawaka katika mifupa.
No.
Kwa ndivyo, kwa sababu ni mzigo ambao Mungu anawachilia, uliendelea kuwa unanitesa, nikawa nachukua hatua ya kufunga, naomba, ninavyoendelea kumtafuta Mungu akaendelea kuwa ananifundisha vitu mbalimbali, ananifundisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo ilichukua muda mpaka namaliza chuo, nikawa ndani yangu sasa nimeshajiandaa kwamba baadaye nitakuja kufanya huduma, japokuwa sikuwa nimejiandaa kuwa mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile ambapo mimi napata maelekezo ya wito, kwanza Tanzania, lakini pia teknolojia, nadhani ni kwamba kidogo na mambo ya teknolojia, sikuwa na watu ambao naweza nikawafuatilia sana labda nje ya nchi au watumishi hapa Tanzania wengi ambao naweza kuwafuatilia wanafanya huduma.
Ndio.
Kwa reference ya mtu ambaye alikuwa anafanya huduma nilikuwa namuona ni Mwalimu Mwakasege, na ndio mtu ambaye nimetumia muda mwingi kumsikiliza na kujifunza. Kwa hiyo nikajikuta huduma ya ualimu nikawa ndio huduma ambayo naipenda. Kwa hiyo sikuwa na wazo kabisa la kuwa na huduma ya uchungaji. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu kufundisha. Of course na nilikuwa nafanya hivi hata nikiwa chuo, na hii huduma ambayo naipenda kwa sababu huduma ya walimu Mungu amenipa. Na sasa pia nilikuwa nampenda Mwalimu Mwakasege, kwa hiyo nikawa hii huduma ya walimu nilichochea sana na nikawa naifanyia kazi. Kwa hiyo nilistuka sana nilipopata maelekezo ya kufungua kanisa. Kwa kweli ilinichukua muda. Kama nilivyoelezea, nimepata maelekezo mwaka 2022, lakini hatua moja kuchukua 2023, kwa maana haikuwa rahisi. Ni ngumu sana, lakini ni Mungu anatutia nguvu na kutuwezesha.
Ndio. Asante kwa kweli ni ngumu kwa kweli.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Kosa ningependa kujua kitu kingine hapo kuhusiana na hii huduma ya ICG Church, labda maono ya hii huduma ni yapi? Maono ni yapi? Labda na malengo ya hii huduma ya ICG ni yapi?
Asante sana. Kimsingi, of course kila huduma inakuwa na maono au malengo, na Mungu kipindi anatupa kuwa na hii International Christian Gathering, kama inavyojieleza, alitupa mstari wa kitabu kile cha Zaburi ya 86. Ukisoma kile kitabu kinasema, na mataifa yote wakusanyike walitukuze jina lako e Mungu, kwa maana hakuna Mungu duniani kote isipokuwa mwenye nguvu kama za kwako.
Ndio.
Kwa maono ya huduma hii ilikuwa ni kuwakusanya watu mbalimbali kutoka mataifa yote bila kujali itikadi za udini, uzehebu, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho Mungu aliniambia nakichukia, kwa sababu kanisa limefika wakati likapoa, badala ya kile ambacho Mungu ametuagiza tuende tukawafanya watu kuwa mataifa, tukafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Tumeenda kuwafanya watu kuwa washirika wetu, tumeanza kujimilikisha watu, tumekuwa na udini, tumeanza kupigana vita kati ya dhehebu na dhehebu, taasisi na taasisi. Ni kitu ambacho Mungu hakipendezi nacho. Kwa Mungu akaniambia kwamba natamani sasa, kwa sababu ni nyakati za mwisho, ninatamani kanisa liungane, liwe pamoja, limtukuze Kristo, lakini pia lijiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Kwa ndio maana nikapata haya maono ya kuanzisha hii huduma, yani kuwakusanya watu kumtukuza yeye Mungu bila kujali udini wala uzehebu. Na maono haya ni kwamba mataifa yote duniani, watu wote wawe wamoja, asiwepo mtu wa kumsema mwenzie kwamba dini hii ni nzuri kuliko dini nyingine, au imani hii ni nzuri kuliko nyingine, kwa sababu imani yetu sisi ni Ukristo, maana ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo maono ni kwamba kuwafanya watu wote kuwa wafuasi wa Kristo, kuwa wanafunzi wa Kristo, na kujua kwamba ni wana wa Mungu, na kwa pamoja wakusanyike wamtukuze yeye.
Ndio.
Asante sana.
Amina, amina. Na kwa ndugu wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, nasi umeweza kuyafahamu malengo ya International Christian Gathering ni yapi hapa, hamna udini. Lengo kubwa ni kuwakusanya Wakristo wote tuje tumwabudu Mungu kwa pamoja. Nimefurahishwa kama kijana wengine pia, kwa sababu jambo la udini ni kama jambo ambalo kidogo linatusumbua kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa maono haya na mafuno haya.
Ni kweli. Amen.
Ni mafuta makubwa sana.
Amen. Nashukuru sana. Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu anatuwezesha.
Kwa hiyo ningependa umwambie mtu ambaye anatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kwa namna gani anaweza akatupata kama ICG Church. Pengine yuko nje ya nchi, pengine yuko nje na mazingira ya karibu. Kwa hiyo ni kwa namna gani anaweza akaifikia ICG Church au akahudumu pamoja na sisi, kwa sababu nimesikia kwamba lengo la ICG ni kwa ajili ya mataifa, ni international, sio kwa ajili ya taifa tu.
International.
Kwa watu ambao wanatazama kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine ungemwambia akihitaji kukupata atafanyaje, au akiwa na kitu anataka kushiriki na nini anafanyaje, labda anataka kushare kitu chochote na huduma hii hapa, ni kwa namna gani anaweza kukupata?
Asante sana. Mpendwa mtazamaji ambaye unatusikiliza, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kutenga muda na kusikiliza, lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha Kwa mahali hapa au ICG, kwa kama nilivyoeleza ni kwamba ni mahali pa wote wanaomwamini Yesu Kristo au wanaomhitaji Yesu Kristo. ICG Ministry au kanisa la ICG physically linapatikana Shinyanga, Mwasele, Mihogoni. Tunatazamana au mkabala na kanisa la Sabato na Mwasele. Kwa hiyo Mwasele, Mihogoni, Shinyanga, mkabala na kanisa la Sabato Mwasele. Ukiingia katika Google Map utaweza kusearch, ukisearch ICG Church itakuwa locate na utaweza kufika hapa. Lakini ukifika Shinyanga pia wewe ambaye ukiwa ulio Shinyanga mjini, ukiwa unaenda na barabara hii ya kwenda Odi Shinyanga, utakata kushoto katika ile njia inayopita Lubaga Joshoni. Ukikata na ile njia inayopita Lubaga Joshoni ukanyosha moja kwa moja kama unakwenda Tandala Ngoma, utafika baada ya kilomita 1.5 kutoka pale Lubaga Joshoni, utaona upande wa kushoto kuna bango la kanisa la ICG na upande wa kulia kuna kanisa la Sabato. Kwa hiyo huku upande wa kushoto ambapo kuna bango la ICG, hapo ndipo International Christian Gathering au Wakristo tunakusanyika mahali hapo kumtukuza Mungu. Lakini pia kwa wewe ambaye uko mbali, pengine unatufuatilia tu kwa njia ya mitandao, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia tuna tovuti pia ya huduma. Kwa nianze kwanza kwa kutambulisha tovuti. Tovuti yetu inapatikana kupitia www.icg.or.tz. Kwa ukiingia katika Google utaandika hapo www.icg.or.tz. Ukiingia hapo utaona program zetu, ratiba mbalimbali tunazofanya na mambo mbalimbali kwa habari ya huduma. Lakini pia tunapatikana katika YouTube na mara nyingi tunafanya ibada zetu tukiwa live kabisa katika channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la ICG Church au International Christian Gathering. Kwa ukienda YouTube ukaandika tu International Christian Gathering au ICG Church utaiona pale hiyo channel. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kubonyeza kile kitufe cha notification kwa ajili ya kupata zile update. Lakini pia ICG Instagram inapatikana, Facebook inapatikana, TikTok pia inapatikana kwa jina la ICG Church. Kwa ukiingia kule Facebook, ingia Instagram, ingia TikTok, utaona ICG Church. Usisahau kulike, lakini pia kuweza kushare. Karibuni sana. Lakini pia kwa mawasiliano, in case labda njia zikakuchanganya au ukatamani kupata maelekezo zaidi, tuna namba yetu ya uongozi, namba ya wachungaji naweza kukutajia ni 0743 0743 280 751, 0743 280 751. Unaweza ukaipiga hii simu masaa yote kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 usiku. Simu hii ipo hewani, inapatikana. Kwa hiyo ukipiga kwa ajili ya maelekezo yoyote ya kufika kanisani, lakini hata kama una jambo lolote la kihuduma, pengine unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, ukipiga hii simu unaweza utahudumiwa na wachungaji wako hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Karibu sana sana sana, na Mungu akubariki.
Amina. Asante ndugu mfuatiliaji ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Katika kipindi chetu cha ICG Talk kwa siku ya leo nilipata nafasi ya kuwa mtumishi wa Mungu na Yesu umesikia mengi kutoka kwake. Kwenye channel zetu unaruhusiwa kucomment hapo chini, utatukomentia pale, utaweka maoni yako pia tutayasoma kwa ajili ya kuzidi kuboresha zaidi. Kwa nikukaribishe tena katika ICG Talk kwa mara nyingine tena. Kwa siku ya leo tumefika mwisho. Nikiwa mtumishi wa Mungu hapa leo ilikuwa ni Ijue ICG. Nilikuwa natamani sana watu wajue ICG ni nini na huduma imetokea wapi na mwanzo wake ni upi, na kwa neema ya Mungu tumekuwa mtumishi wa Mungu hapa na Yesu ameelezea kiundani zaidi, na Yesu mtazamaji wetu umefahamu na umeweza kuelewa. Kwa nikukaribishe katika vipindi vingine pia, usiache kutufuatilia, like katika channel yetu ya YouTube hapo, ukimaliza minya kitufe cha kengele pale kwa ajili ya kupata notification na updates kila muda ambao tutakuwa tunaleta kipindi chetu cha ICG Talk. Pia kwa Instagram usiache kulike, kufollow pia TikTok na Facebook pia. Mungu akubariki sana sana ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa hiyo ningependa mtumishi wa Mungu pia akutakie baraka wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Oh, asante sana. Kwanza kabla sijakutamkia baraka ndugu unayetusikiliza na kutufuatilia, natamani nikuambie kwa habari ya ratiba zetu za ibada. Unaweza kuwa unajiuliza kwamba okay, tumekupa maelekezo lakini vipi ibada zinafanyika lini? Tunafanya ibada mahali hapa Jumapili, kila Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Kwa hiyo saa 3 asubuhi njoo mahali hapa, tunafanya ibada ambayo ina vitu vyote, tunasifu, tunaabudu, tunaomba sana, tunajifunza neno. Karibu sana. Lakini pia siku ya Jumanne tunafanya ibada saa 10 jioni mpaka saa 12, lakini siku ya Alhamisi pia tunafanya ibada saa 10 mpaka saa 12 jioni. Vyote hivyo tunakuwa live, lakini pia kama uko Shinyanga usikose kukusanyika pamoja na wenzako kumtukuza Mungu. Karibuni sana sana. Basi mpendwa unanisikiliza, tukiwa tunakuaga na ninakutamkia baraka popote ulipo ambao unatusikiliza, unaweza kuinua tu mikono yako miwili juu kwa imani kabisa, kwa maana kuunganisha imani zetu. So unasema hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kile ambacho nakukitamka, kwa sababu umechukua toto ya imani ya kunyosha mikono yako, maana umekuwa connected na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka baraka kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatusikiliza na kutufuatilia katika ICG Talk hii, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu amesacrifice muda wake na kutoa dhabihu muda wake kama sadaka kwa ajili ya kufuatilia haya. E Mungu uli hai, ninatamka baraka kwenye maisha yake, baraka kila anapoingia na baraka kila anapotoka katika jina la Yesu. Neema ambayo umeachilia katika madhabahu hii ikamwatamie katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima wa kimungu kwake yeye na nyumba yake. Natamka ulinzi wa kimungu kwake na nyumba yake katika jina la Yesu. Magonjwa na maradhi natamka haitakuwa fungu lake katika jina la Yesu. Fimbo ya uzalimu haitakuwa fungu lake katika jina la Yesu. Natamka divine favor, favor before men katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Tukutane tena katika ICG Talk nyingine, lakini pia karibuni sana katika ibada tuweze kushiriki kumtukuza Mungu pamoja. Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu awabariki sana. Ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 usiku. Karibu.